Kama ilivyokuwa kawaida yangu kupitapita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, basi nikapita kwenye moja kati ya mtandao wa kijamii ambao unasumbua sana na nikakutana na habari kuhusiana na bibie Barbara Gonzalez. Of course tumeweza kukusogezea update nyingi sana kuhusiana na CEO wa Simba Barbara Gonzalez ambaye amekuwa akifanya mambo mazuri sana, mambo makubwa sana, hekima zake tumeziona na vitu kama hivyo. Sasa tunafahamu kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea, yani ni mengi ambayo kiukweli mwezi wa 8 alikuwa ni mengi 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 sana. Siwezi nika mention yote hapa, ila nadhani wewe kama ni mdau wa mpira basi utakuwa umenifahamu nazungumzia nini. Lakini bado kuna jambo jingine ambalo nataka nikufahamishe kuhusiana na Barbara. Barbara ni moja kati ya wanawake, lakini ndani unaweza ukasema ni wanaume kiukweli, yani kabisa, kutokana na kwamba mambo anayoyafanya, hekima anayoitumia kuhakikisha kwamba analinda heshima ya Simba Sport Club ni makubwa sana. Na kuna maneno ambayo ameyazungumza wakati watu wanajiandaa kuelekea kwenye ile tamasha la Simba Day. Ni tamasha bonge la tamasha, wenyewe wanakuambia hii hajawahi kutokea. Tushafahamu kwamba watani zao Dar es Salaam Young Africans wameweza kufanya tamasha lao, ilikuwa ni Agosti 29 pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na mambo yalikuwa ni mazuri of course, vitu kama hivyo. Lakini sasa Barbara anasema Simba Sport Club ina mambo mengi ya kufanya, hasa kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya kimataifa. Hivyo haipo tayari kujibishana na jambo lolote ambalo halina maslahi kwa timu. Sasa maswali yanayojua ni mengi sana, na maswali ni mengi sana. Na swali ambalo limekuwa likisumbua sana pia kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba una maoni gani kuhusiana na kauli hiyo aliyoitoa Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa klabu ya Simba Sport Club? Mimi binafsi na comment zangu, na kwenye comment tutakutana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nahitaji comment yako wewe, nijue kwamba unaona vipi swala hili ambalo ameweza kulizungumzia Barbara. Of course ni kitu ambacho Simba binafsi naweza nikasema Simba wakimwachia huyu mwanadada, I say watakuwa wamejutia, kwa sababu ni mwanadada ambaye tunaweza tukasema nje ni wa kike lakini ndani ni wa kiume. Bwana, ni mawazo yetu kama Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetufuatilia Instagram, Facebook na YouTube ni Talent Online TV. Lakini pia unaweza ukasubscribe ili uweze kuwa familia ya Talent Online TV. Bwana, hii ni Talent Media. Asante wewe ambaye umeamua kukaa na sisi. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwa heri.